Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mnaweza kurudi kukaa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Na siku ya leo ni muda ambao ni mwafaka kabisa kwa ajili ya breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Najua umepitia changamoto nyingi sana, lakini leo hii ninachokihitaji kutoka kwako ni Mungu akakujaze uwe na breakthrough ya maana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wale watu wajawazito naomba uje hapa mbele. Out. In the mighty name of Jesus Christ. Nyinyi kina nani?
Hatakiwi kuzaa.
Eh?
Hatakiwi kuzaa.
Hataki kuzaa.
Kila siku unamwombea, unamwombea, unamwombea. Mtoto anatakiwa kuwa mganga kwenye upande wa baba yake.
Mtoto anatakiwa kuwa mganga. Kwa nini hataki kuzaa? Si anatakiwa mzae ili awe mganga.
Kila siku umekuwa ukimwombea. Unafuatilia sana maisha yake. Umefanikisha jambo lake, na sisi lazima tuchukue kilicho chetu.
Kwani huyu ni wa kwenu ama ni wa Mungu?
Kila siku nakujibu. Kila siku nakupa jibu moja. Siwezi kutaja hilo jina. Siwezi. Ila lazima nichukue kilicho changu.
Kwa mwezi kutaja jina la Yesu. Ondoka haraka. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Nataka kutapika. Come out. Come out. Mnaachia haraka. Come out. Out. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. You are free.
Shalom.
Shalom.
Unaitwa nani?
Naitwa Rose David Kalinga.
Okay. Nimeona mtumishi kuna kitu amesema na wewe. Ni kitu gani amechokisema mtumishi?
Mimi ni mjamzito kama pale mbele mmeona watu walivyoenda. Huwa nilikuwa nasumbuliwa sana usiku, ikifika mida kuanzia saa 8 tumbo linauma, ambayo sio kitu cha kawaida kwa mtu yote akiwa hivyo. And nilipofika hapa nilikuwa pia naumwa, lakini baada ya kuombewa I'm good na imani nimepona kabisa.
Unaamini umepona. Mtumishi alisema nini sasa exactly?
Wakati naombewa nimesema kwamba upande wa baba wa mtoto, mtoto baada ya kuzaliwa anatakiwa kulisi vikoba vya kwao.
Upande wa mume wako kuna mganga wa kienyeji? Au upande wa baba yako kuna mganga wa kienyeji?
Hapana, upande wa baba wa mtoto.
Upande wa baba wa mtoto. Kwa nguvu za giza zinataka huyu mtoto aje kurithi mikoba. Unaelewa, lakini hiyo haitawezekana.
Amen.
Lakini naamini Mungu hakiwezi kutokea kwa sababu Mungu naye muabudu hapa ni Mungu mkubwa sana.
Okay.
Yes.
Una muda gani tangu ufike Reality of Christ?
Nimeanza kuja toka mwaka jana mwezi wa 11.
Okay.
Ndio mpaka saa hizi ni mengi nimefanywa, kwa sababu kipindi nakuja pia nilikuwa natamani sana na haja ya kuwa na mtoto. Nimehangaika ndani ya miaka 2. Baada ya kuombewa, kuna siku pia niliulizwa kama hivi hivi na sasa limetimia. Yes.
Unawashauri nini sasa wale ambao bado hawajafika Reality of Christ na bado hawaamini kwamba Mungu yupo na anafanya?
Cha kuwashauri tu Ni kwamba Mungu anaweza, Mungu anatenda na Mungu anaponya. Yes.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante.
Asante.
Receive the breakthrough in the mighty name of Jesus Christ. Ondoka. We mzimu. Mwachie haraka. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Out. Ondoka haraka. Out. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Unaondoka haraka. In the mighty name of Jesus Christ. So, kuna shida nyumbani kwenu. Unaelewa, eh? Kuna shida sana nyumbani kwenu. Ni issue za kufanya matambiko.
Kusema ukweli, imenitesa sana. Ni kwamba baada ya kupata maarifa, hapo mwanzo nilikuwa kwenye dini ya Kiislamu. Nilipolelewa na bibi yangu mzaa mama ni Muislamu. Baadaye miaka ya nyuma nilikuwa nafanya vizuri shuleni, sio kawaida. Na wala nilikuwa situmii nguvu kubwa. Na kiasi kwamba nilikuwa nategemewa na shule. Baada ya miaka kadhaa inakwenda, performance yangu ikabadilika. Darasa la saba ile sikuperform vizuri, nikaenda private. Private kule, kwa sababu mimi niliamini katika kusoma. Nilikuwa nasoma kwa bidii sana na ninafanya vizuri ile mitihani ya kawaida. Inapofika mitihani ile ya kuvuka kwenda kidato fulani ambacho kina tafsiri kubwa, nafanya vibaya. Form 4 nikafaulu, lakini kwa kutumia jasho kubwa, kitu ambacho sio uwezo wangu na sikustahili kuwa vile. Nikaenda form 5 na 6. Huko nilifanya vibaya sana. Nikatoka hapo nikaenda kusoma chuo, ikabidi niende kusoma diploma sasa. Kule nilikuwa sifanyi mchezo, nilikuwa nasoma kwa bidii na Mungu ni shahidi. Lakini naona nasoma kwa bidii, nafanya mitihani vizuri. Inapofika ule mtihani mikubwa yenye maana ambayo itanipa marks za kuendelea mbele, nafanya vibaya ghafla. Ndio nilipoanza, mamangu alikuwa wa kwanza kuokoka. Nilipoanza kwenda kanisani, nilikuwa kule Mbeya, nilikuwa kanisani kwenye kanisa la Apostle moja iko Kigamboni ndani yake.
Usilitaje, eh?
Sitaji. Basi nikaa napata maarifa ambayo nikuja kuconnect na video zako za YouTube. Nikagundua kitu, nikaanza kutrace nyumbani pale. Nikagundua upande wa mama, nikaanza kugundua upande wa mama, hakuna aliyefanikiwa kwenye elimu, yani hakuna ambaye amesoma. Aliyetoili sana ana diploma. Pia upande wa mama, hata katika ndoa zao, nikaanza kutrace, nikagundua hakuna aliyewahi kudumu na ndoa hata siku moja. Nikasema labda hii ndo inaosababisha mimi kunizuia katika elimu, kwa sababu
Issue ambayo nimekuambia mimi huko nyumbani kwenu kuna matambiko sana. Umeelewa, eh?
ndio
Nyumbani kwenu kuna matambiko sana sana. Ni mtu wa wapi wewe?
mimi kwa asili ni mtu wa Kagera, wakina Welu ni watu wa Kagera, walikuja kuhamia Mbeya kwa upande wa baba. Na hata kwa upande wa baba pia, kusema ule ukweli, wanaamini sana mambo ya uchawi na uganga.
Ndicho nachokwambia. Upande wako, upande wa baba, sio wa mama, upande wa baba.
Ndio
Kuna shida sana. Ni issue wanafanya issue za matambiko sana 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 sana. Na katika ulimwengu wa roho, sawa? Kwa sababu nikikuangalia wewe, though nakuona umeokoka, lakini naona nguvu za giza zinajitahidi sana ili uje kuja kuwa mganga.
nije kuwa mganga. Mungu naomba nisaidie.
Uko tayari kuwa mganga?
Subutu. Mimi nataka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa kifupi nataka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa kimataifa.
Mungu atakusaidia. Sawa eh?
Amina.
Mungu atakusaidia, atakutoa kwenye hizo nguvu za giza.
Amina.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa sababu hii issue iko upande wa baba. Na ni kwa ajili ya matambiko mengi yaliyofanyika huko kwao.
Amina.
Sawa eh?
Ndio.
Nyosha mkono wako juu. Come out! We spirit uliobakia humo ndani. Come out! Out! In Jesus' mighty name. Come out! In the mighty name of Jesus Christ. You are free. In Jesus' name. Mungu akubariki sana. Amen.
Shalom shalom.
Shalom.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani wa Mara Welu.
Ramadhani wa Malawero.
Ndio.
Neno Ramadhani.
Ndio, ni jina langu kabisa kutokana na history kidogo ya familia na malezi ambayo nimepitia. Mimi nimelelewa na bibi mzaa mama ya huko mkoani Mbeya, na bibi yangu mzaa mama yeye alikuwa dini ya Kiislamu na ndo alinilea tangu nazaliwa. Actually nimeondoka kwake nikiwa na miaka 19. Kwa hiyo nijikuta nalelewa katika misingi hiyo hapo. Na ya.
Mtumishi, nimeona mtumishi amekusimamisha. Mtumishi amekuambia nini mara ya kwanza alipokusimamisha?
Kitu cha kwanza mtumishi alichoniambia kwamba nyumbani kwetu upande wa baba anaona kuna matambiko sana. Na katika matambiko hayo ni kwamba mimi natakiwa kuwa mganga. Nafikiri hayo ni makubaliano ya huko mtumishi alivyoona vile Mungu alivyomuonesha.
Okay, na hiyo ina ukweli kiasi gani?
Yeah. Actually mimi naona ukweli upo kwa 100% kwa sababu what I know kwa upande wa baba zangu nachokijua mimi wanaamini sana mambo ya waganga waganga. Yeah, wanaamini sana hicho kitu, na ndio maana mimi nilikuwa na sipendi kukaribu, nilikuwa najitenga tenga sana, huwa sipendi kwenda kutembelea ndugu wa upande wa baba kwa sababu ya hivyo.
Okay, natamani kufahamu umekuja hapa Reality of Christ. Najua kuna kitu ulikuwa unatamani Mungu aseme na wewe. Ndicho hichi ambacho mtumishi amekisema?
Ndio, ndicho hichi. Nilikuwa tamani Mungu aseme na mimi nijue nini chanzo, nini source, na leo nimefurahi kwamba Mungu ameniona, amenifunulia kujua nini source. Maana nilikuwa natafuta nini source mambo yangu yaende. Mimi niliamini sana katika elimu. Nilikuwa nafanya vizuri sana miaka ya nyuma. Performance yangu ni kubwa. Lakini baadaye performance ikawa inashuka, juhudi natumia kubwa, sifanyi mchezo na shule, lakini mambo hayaendi. Nimekwama, nimepitia vikwazo mimi, nimepitia vikwazo vingi sana. Sasa siendi mbele. Kwa kiu yangu ilikuwa nataka kujua nini source, nini chanzo. Lakini Mungu alivyokuwa mkubwa, leo nimejua nini chanzo.
Ulifahamu vipi Reality of Christ Church?
Yeah. Thank you kupitia YouTube. YouTube nikiwa YouTube na peluzi peluzi kidogo, nikaona neno la Mungu. Nikasema wacha nisikilize neno la Mungu. Niliposikiza neno la Mungu kwa mara ya kwanza, kuna kitu nilihisi, nilipata hisia na kitu kwamba God yuko mahali hapa. Yeah, nikasema okay, ngoja niendelee kumfuatilia mtumishi. Wakati huo pia nilikuwa nimeshaokoka na nilikuwa nasali kanisa lingine la mtumishi fulani ambalo pia Mungu naye yuko pale, Mungu wa Israeli pia. Lakini nikasema hata kama napata maarifa pale nilipookoka, ni vizuri pia kupata maarifa mengine katika YouTube channel, maarifa mengine ya watumishi wengine wengine. Nikaona maarifa kupitia watumishi wengi, lakini kwa bahati nzuri imempendeza Mungu kupitia mtumishi huyu ikanivuta mpaka ikanisukuma kuja huku Dar es Salaam.
Receive the breakthrough. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Naona una shida. Elewa, eh? Una Shida naiona tumboni kwako. Na kama kuna fibro. Unaelewa eh?
Ndio.
Na kuna wakati unaonaga tumbo kama linaumauma kwenye upande wa kulia.
Ndio, nina muda kidogo nasumbuliwa na tumbo.
Ndio kusumbuliwa na tumbo. Sababu naona kuna fibro. Na nikiangalia ni kama wanataka kuja kufanyia operation. Unaelewa eh? Na hii wala sio kutoka kwa Mungu. Sio goodwill. Unaelewa eh? Weka mkono wako. Mungu anaenda kukuponya sasa hivi.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. You see, nimesema kuna eneo hapa lalipa shida. Na ndipo anapopashika. Sababu nimeona kama umempa fibro moja afu zinaendelea zinakuwa mbili, zinakuwa tatu. The mighty name of Jesus Christ. Yes. In Jesus' mighty name. You are free. Hilo tumbo halitakuuma tena. Umenisikia eh? Hilo tumbo halitakuuma tena, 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 tena.
Amen.
Jesus' name.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mi naitwa Rahma Musoke, natokea Tegeta.
Wakati mtumishi anakuombea, amekuambia kwamba anaona kwamba unasumbuliwa na tumbo, lakini pia ni tatizo la fibroid. Na ukasema kwamba recently tumbo ilikuwa ikikusumbua sana. Ni kwa muda gani ambao unaweza ukakumbuka?
Nadhani inapata kama miezi 6 tangia nianze kusumbuliwa na tumbo. Na nilikuwa nikienda hospitali na cheki, lakini nakuja nyumbani naambiwa labda nimepata mchafuko wa tumbo. Lakini pia nilikuwa nakutwa pia na vidonda vya tumbo, sijawahi kupata matibabu nikapona kabisa.
Maana hata wewe utakuzuiliwa.
Na ili tatizo la fibroid ni mara ya kwanza kutokea wewe au kuna historia hapo nyuma, either upande wa baba au upande wa mama, ambayo kuna tatizo kama hili?
Unaelewa? Sasa ile unakuwa unafikiria ni nini shida, nini chanzo. Lakini ukishakuta
Kwa kumbukumbu nilizokuwa nazo, dada zangu wawili walishafanyiwa operation ya fibroids na wote walionekana walikuwa wanasumbuliwa na hilo jambo kwa muda mrefu.
inakuja upande wa mke wako, inajidhihirisha upande wa mke wako. Kwa hata kama wewe ukarudi nyumbani, wewe ukakutana na mke wako, utaona changamoto rahisi sana kuzuia.
Kwa hiyo mimi nilivyo mara ya kwanza niliambiwa pia nina fibroids kabla kama mwaka 2014, lakini baadaye baada ya kujifungua wakaniambia kwamba haionekani tena fibroids.
Sawa?
Kwa hiyo nikajua nimepona kabisa na sina fibroids, na haikuonekana tena mpaka hapa sasa hivi nilivyosikia kwa mtumishi kwamba kuna fibroids.
Kwa naomba hiyo sawa? Kama unaweza ukampigia simu tena akaja ili muendelee kuomba, lakini kumwombea mke wako utaona kitakachotokea.
Na siku zote hapa nyuma uko ushahisi labda kuna nguvu za giza ambazo ziko nyuma ya changamoto ambayo uko unapitia?
Ishu zako ni kweli zote
Ni kweli kwa maumivu ya tumbo yaliokuwa yananisumbua, nilitegemea kwamba kuna jambo ambalo halikuwa sawa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu leo alivyosema kwamba anaona fibroids, nilijua kweli Mungu anakusudia kunifungua leo kwa habari ya tumbo langu.
Amen. Tunamshukuru kwa sababu ya kitu alichokifanya kwako leo, na tunatamka kwamba kitakuwa permanent, na kama fibroid imeondoka kwako haitorudi tena kwa wewe, kwa familia yako na kwa uzao wako wote.
Nami namwamini Mungu kwamba sitaugua tena fibroids, si kwangu hata kwa vizazi, watoto wangu na ndugu zangu wengine wote, maana na wadogo wa kike. Namshukuru sana Mungu kwa kweli, nashukuru sana madhabahu hii ya Reality of Christ kwa kuniponya. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen. Asante.
Unatokea wapi? Unatokea sehemu gani?
Kigamboni.
Kigamboni. Kwa sababu ninakuona na una calling ya utumishi. Umeelewa eh? Unafanya shughuli gani?
Nimemaliza chuo, nipo mtaani.
Uko mtaani. Una calling ya utumishi. Sawa eh?
Amen.
Unataka kumwomba Mungu, Mungu akuelekeze ni sehemu gani utakiwa kusimama, kama ni kwenye uchungaji, kwenye uinjilisti, kwenye uaposto au unabii, unatakiwa kumuuliza Mungu. Lakini nakuona ndani yako na calling ya utumishi. Unaelewa eh? The mighty name of Jesus Christ. Receive the grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Simon Paul, natokea Kigamboni.
Mtumishi wakati amekufikia na anakuombea, alikuachia neno kutoka kwa Mungu kwamba una kitu cha utumishi ndani yako. Imekuwa ni mara ya kwanza wewe kusikia kitu hiki?
Sio mara ya kwanza, ni mara nyingi sana nimeambiwa na watumishi mbalimbali kwamba nina kitu ndani yangu cha utumishi. Yeah.
Na tangu umeanza kuambiwa neno hili kwamba una kitu cha utumishi ndani yako ni muda gani sasa?
Ni muda mrefu sana. Jambo hili walikuwa wakiniambia hata wazazi wangu nikiwa mtoto mdogo, lakini limekuja kudhihirika baada ya watumishi mbalimbali kuwa wananiambia jambo kama hili. Yeah.
Mungu anasema kwamba atasema kitu mara moja, mara mbili, mara tatu ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na safari yako ya utumishi toka umepewa hili neno imekuwaje? Imekuwa ni rahisi au kuna vikwazo ambavyo ulikuwa unavipitia?
Safari yangu sio rahisi, sio rahisi. Nimekuwa na vikwazo vingi sana katika huduma yangu. Nimekuwa kuna muda naona kabisa huduma inachanua ya uimbaji, lakini vinatokea vikwazo tu nakuwa vinasababisha nasambaratika katika ile huduma. Yeah.
Na unaweza kumshauri nini mtu ambaye pia ana utumishi ndani yake na amekutana na vikwazo, lakini vikwazo vikamfanya akatoka kwenye hiyo njia na akaamua kufanya vitu vingine nje ya neno la Mungu kwake?
Mimi namshauri kwamba mtu asikate tamaa na kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake, kwa sababu huwa alichokiweka Mungu ndani ya mtu hakuna mwanadamu ambaye anaweza akakitoa, au majaribu au vikwazo vyovyote. Huwa Mungu alichokiweka kinadumu ndani ya mtu. Yeah. Kwa hiyo asikate tamaa.
Amen. Mungu akubariki sana na kile ambacho ameweka ndani yako akazidi kukithibitisha kwa ukubwa sana.
Amen. Nashukuru. Asante.
Amen.
Hebu kama kuna mtu anaotaga ndoto za nyoka, simama juu hapo ulipo, simama juu. Wewe simama juu hapo ulipo. Unaotaga ndoto za nyoka mara nyingi sana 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 sana. Na kuna wakati mwingine unaweza ukahisi kama nyoka anatembea. Weka mkono wako kwenye kichwa. Sababu nguvu za Mungu zitashuka hapo kwa ajili ya kukufungua. In the mighty name of Jesus Christ. Wewe nyoka, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uachie watu sasa hivi. Uachie watu sasa hivi. Uachie watu sasa hivi. Uachie watu sasa hivi. Yes. Yes. Na hesabu mpaka tatu. Moja, mbili, tatu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ay, wachia haraka. Wachia haraka. Wachia haraka. Wachia haraka. Wewe nyoka, ondoka ndani yao.
Ondoka ndani yao, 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 ondoka ndani yao. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Ondoka ndani yao, ondoka ndani yao, ondoka ndani yao, ondoka ndani yao. Wachia watu. In the mighty name of Jesus Christ. Wewe nyoka uliotoka kwenye ukoo. Wewe nyoka uliotoka kwenye ukoo. Uliotoka kwenye ukoo. Uliotoka kwenye ukoo. Uliotoka kwenye ukoo. Haya, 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 haya. Ondoka sasa haraka. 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 Ondoka sasa hivi. Ondoka sasa hivi. Ondoka sasa hivi. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus Christ. Dada, shika. Niangalie. Niangalie. Shika, weka mkono wako kwenye tumbo. In the mighty name of Jesus Christ. Pokea uponyaji kwenye hilo tumbo lako sasa. Yes. Tumbo lako ulikuwa unajisikiaje? Kwa sababu kitu kinaanza kutembea huko kuanzia hapa tumboni mpaka huko nyuma, kinaanza tumboni mpaka huko nyuma. Unasikia eh? Come out. Out. The mighty name of Jesus Christ. Out. Kwa sababu kinachukua kinatembea ndani ya tumbo ni nyoka. Nyoka wamejaa kwenye tumbo. Kwa mara nyingi ikifika usiku vitu vinaanza kutembea, vinaanza kutembea, vinaanza kutembea. Mnaondoka na msimfuate tena. 1, 2, 3. Jesus name. You are free. You are free. There is breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ, receive your breakthrough. Yes. Receive your breakthrough.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Agnes Thomas, natokea Tabata Posta, ila mimi huwa naishi Mpanda Katavi. Hapa nimesali kuanzia mwezi wa tatu ndo nilianza kuja hapa, niko na mwanangu anaitwa Joyce, leo kuweka ndo huwa tunakuja naye hapa. Namshukuru Mungu kweli, huwa nahudhuria ibada za Jumamosi mara moja moja, mara nyingi za Ijumaa hivi na Jumapili ndo mara nyingi huwa nakuja. Lakini huwa nasumbuliwa na tumbo. Yaani tumbo huwa kuna vitu vinatembea na nahisi kama vile kuna nyoka nyoka zinatembea. Yaani tumbo linakuwa linajaa. Hivyo, lakini namshukuru Mungu leo kupitia madhabahu hii ya Reality. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana. Leo amenifungua. Yaani amenifungua, naamini hata uchumi wangu sasa unakwenda kuinuka kupitia madhabahu hii ya Reality. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Umesema kwamba kuna vitu kwa vinakutembea tumboni na imekusumbua, na umesema kwamba hata uchumi wako unaamini kwamba utaenda kuinuka. Kuna connection yoyote kati ya hivi vitu kwa vinatembea tumboni na uchumi wako kuporomoka?
Yaani maana sisi kwetu mama yani wana asili ya mizimu sana. Sasa mimi nikafikiri labda ndo yani ndo chanzo au ndo sosi ya uchumi wangu kuporomoka. Kwa sababu yani kwa kweli hata mpaka sasa ninavyokuambia hivi, yani sielewi kwanza hata nikirudi nyumbani naenda kufanya nini. Ila namshukuru Mungu kwa sababu tayari Mungu wangu amenifungua. Namshukuru sana Mungu kupitia madhabahu hii ya mtumishi Daddy Bella. Namshukuru sana Mungu. Naamini kila kitu kinakwenda kuwa sawa.
Amen. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya namna ambavyo amemtumia mtumishi wake, yeye Mungu ambaye ndiye anayetenda yote, kwa sababu tunajua kwamba kuna mahali ambako anakupeleka. Na kuna watu ambao wanapitia changamoto kama ambao ulikuwa unapitia. Kuna watu ambao wakikaa wanasikia vitu vinatembea miguuni, wengine vinatembea tumboni, wengine mikononi, na hawajawahi kufikiria kwamba nyuma kuna changamoto ya nguvu za giza. Unaweza kuwashauri nini hawa watu?
Yaani kwa kweli kwa ushauri wangu wao waachane na hizo nguvu za giza, sijui mambo ya asili, yaani waachane nayo kabisa mambo ya asili. Yaani kwa kweli wamrudie Mungu. Yaani kwa Mungu ndo kuna uponyaji, kwa Mungu ndo kuna ushindi, na kwa Mungu ndo kuna kila kitu. Amina.
Na umesema kwamba umeanza kuhudhuria hapa yapata miezi 3 sasa, na uko na watoto wako, umeweza kusali mwezi wa 3. Na uliweza vipi kuijua hii huduma?
Mwanangu alikuwa anafuatilia kwenye simu, bado tuko kule nani mkoa wa Katavi. Kwa hiyo tulivyokuja hapa akasema hapana mamangu, inatakiwa yani tuende kwenye madhabahu hii, maana watu wanafunguliwa sana. Nikasema kwa kweli mwanangu tuende. Hata mwanangu mwenyewe naye amefunguliwa sana, palikuwa na kivimbe amefunguliwa. Yaani zimebaki shida ndogo ndogo tu.
Amen. Tunaamini kwamba Mungu alianza kazi ndani yake ataimaliza na ataikamilisha. Umesema kwamba ulikuwa unatokea Katavi na umeishi Katavi na huduma umeijua ukiwa Katavi. Kuna namna yote ambayo ulimuona Mungu kupitia huduma hii ukiwa Katavi?
Nilikuwa nikiona tu kwenye simu hivyo hivyo watu jinsi wanavyofunguliwa. Kwa hiyo yani tukasukumwa yani kuja kwenye madhabahu hii mimi na mwanangu. Ndio hivyo.
Na una matarajio gani kwa Mungu, yani kutokana na kitu ambacho amekifanya kwako siku ya leo? Unaamini nini juu yake?
Yani sijui nisemaje. Yani mimi namshukuru sana Mungu. Yani sijui nisemaje, namshukuru sana Mungu kupitia madhabahu hii. Yani namshukuru sana Mungu.
Amen. Unajua kuna wakati Mungu akifanya kitu kwako, huwa kuna muda tunakosa mpaka maneno kumwambia. Huwa tunakosa. Na tunaamini kabisa kwamba kuna hatua kubwa ambayo ataenda kukuvusha. Kama ambavyo ulichukua hatua ya imani kutoka Katavi na kuja hapa. Najua kuna sehemu ambako anakupeleka na utafanyika kuwa ushuhuda mkubwa sana.
Ndiyo, naamini hivyo.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina. Na nyinyi pia wabariki watumishi wa Mungu. Amina.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe baadhi ya maombi, sawa eh? Nataka kuomba eneo lako moja tu ambalo unategemea kupata nalo breakthrough. Sawa eh? Na nitapita nitakumwagia tu maji. Hayo maji yakikugusa, nguvu ya Mungu itakuwa imekugusa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakumwagia maji tu. Nitaanza na kule nyuma, kwa sababu huko nyuma sijapita. Nitaanza kule nyuma. Nitakumwagia maji. Na hayo maji yakikugusa tu, nguvu ya Mungu inakuwa imekugusa. Amen. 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 Kama ni uponyaji, utasikia uponyaji wako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa natamani uende kwenye maombi, umwambie Mungu kwa habari ya kitu kimoja ambacho natamani Mungu akupe nacho breakthrough. Kama ni utumishi, kama ni kiwanda, kama ni kazi, kitu chochote ambacho natamani Mungu akupe nacho breakthrough. Hebu nenda mbele za Mungu kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Yes. Tamani kukusikia ukiomba. Natamani kukusikia ukiomba. Bado sijakusikia, bado sijakusikia. Bado sijakusikia. Omba, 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 omba. Ashumu ndo uko na Yesu sasa. Ashumu ndo uko na Yesu sasa.
Assume Yesu yuko mbele yako, yuko mbele yako, yuko mbele yako, yuko mbele yako. Rapa sheke ramando kosoko. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Assume ndo uko na Yesu sasa. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Haya maji ni maji ya uzima. Haya maji ni maji ya uzima. Haya maji ni maji ya uzima. Yakitua juu yako, yakitua tu juu yako, utakuwa na afya, utapata breakthrough, utapata your deliverance. Yes, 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 yes. Omba, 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 omba. Rapazatakaradakara. Ropralikari prosotokoraba. Rekashata karamandoko. Oratala rakaba rokoko rokeke repepe zotoriba rikasetekeramande kesheke raba papa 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 zoko koko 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 raba baba baba yeah raba baba raba baba rakakakaka. Yes, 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 yes. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Yes, naona nguvu za Mungu zinashuka. Ninaona nguvu za Mungu zinashuka. Ninaona nguvu za Mungu zinashuka. Ninaona nguvu za Mungu zinashuka. Rapa seke raba sakarabo. Roko koko sakarame. Riuzo tora. Aropralika. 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 Yes, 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 yes. Roko koko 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 koko. Jata kaka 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 kaka. Raka kaka kaka kaka. Yes, endelea kumwambia Mungu, endelea kumwambia Mungu, endelea kumwambia Mungu. Unayo dakika moja tu ya kumwambia Bwana. Unayo dakika moja tu ya kumwambia Bwana. Unayo dakika moja tu ya kumwambia Bwana. Ye rapa sakaramando koshoko. Rapa sakaramando koshoko. Rapa sakaramando koshoko. Ara da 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 da. Ara da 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 da. Roko koko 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 koko. Zete te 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 te. Roko koko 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 koko. Rapa papa papa papa. Zete ke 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 ke. Rapa papa papa. Joto koko koko. Yes, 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 yes. Kuna nguvu ya Mungu inashuka juu yako. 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 Raka sakaramando rokoa. Rapa papa papa zeke raba. Rapa, take it. Yes, take it. Yes, take it. Yes. Take it, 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 take it. Yes, hiyo nguvu ya Mungu. Hiyo nguvu ya Mungu. Hiyo nguvu ya Mungu. Take it. Yes, take it. Take it. Yes, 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 yes. Take it. Take it. Yes, pokea sasa. Pokea nguvu ya Mungu. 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 Raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Yes, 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 yes. Yes, pokea nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Ukapate uchumi wako sasa. Ukapate breakthrough yako sasa. Take it. Pokea sasa. Rapa papa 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 papa. Roko koko koko saka. Yes, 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 yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rapa sekeramando. Receive it. Receive the breakthrough. Receive the breakthrough. Rapa sekeramando. Yes. Receive the breakthrough. Receive the breakthrough. Rapa sakaramando. Receive the breakthrough. Receive it. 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 Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Rapa sekeramando. Yes, endelea, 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 endelea. Yes. Kuna nguvu za Mungu naziachia. Kuna nguvu za Mungu zinashuka. Receive the breakthrough. Receive the breakthrough. Receive the breakthrough. Rapa papa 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 papa. Re ke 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 ke. Receive it, receive it, receive it. Ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Rapa papa papa. Yekeremondo kosheke.
Rapa sekeramando. Rapa sekeramando. Yes, receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Yaka kaka kaka kaka. Yes. Pokea kazi yako mpya. Pokea kazi yako mpya. Pokea kazi yako mpya. Rapa seke ramando koshoko. Yes, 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 yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes. Receive it in Jesus' mighty name. Receive it in Jesus' mighty name. Receive it in Jesus' mighty name. Receive it. Hiyo ni nguvu inayokuja juu yako. Hiyo ni nguvu ya Mungu inakuja nyuma yako. Hiyo ni nguvu ya Mungu inakuja juu yako. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Receive it. Receive it. Yes. Yes. Receive it. Receive it. Yes, yes, yes. Receive it. Receive it. Rapa-pa-pa-pa-pa. Receive it, receive it, receive it, receive it. Pokea hiyo nguvu ya Mungu juu yako. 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 Pokea hiyo nguvu ya Mungu. Yes, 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 yes. Receive it, receive it, receive it. New dimension, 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 new dimension. Receive it. Yes, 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 yes. Receive the power. Receive the power. Receive the power. Receive the power. Hiyo ndio nguvu ya Mungu juu yako. Hiyo ndio nguvu ya Mungu juu yako. Hiyo ndio nguvu ya Mungu juu yako. Receive it, receive it. Receive it, receive it, receive it. Yes, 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 yes. Kuna watu mnaenda kureceive. Yes. Mnaenda kureceive new amount. Benki yako inaenda kujaa salary sio kwa kawaida. Benki yako inaenda kujaa salary sio kwa kawaida. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Ulikuwa unahangaika. Ulikuwa unahangaika. Lakini sasa hivi dili zinaanza kuwa ndani yako. Dili zinaanza kuwa ndani yako. Dili zinaanza kuwa kwako. Dili zinaanza kuwa kwako. Receive it. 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 Weka mkono wako kichwani. Kuna uponyaji wa Mungu unatembea sasa. Yes, pale ulipokuwa unaumwa. Pale ulipokuwa unaumwa. Pale ulipokuwa unaumwa. Yes, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huo ugonjwa unaondoka juu yake. Nasema huo ugonjwa unaondoka juu yake. Pressure, cancer inaondoka juu yake sasa. Fibro inaondoka juu yake. Vidonda vya tumbo vinaondoka juu yake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Neema ya Mungu ikawe juu yako sasa. Neema ya Mungu ikawe juu yako sasa. Ikawe kwenye familia yako sasa. Ikawe kwa wafanyakazi wako sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninaomba nikiamini. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hongera sana kwa ibada siku ya leo.
Asante, namshukuru Mungu.
Unaweza ukaelezaje ibada ya leo? Yaani umeionaje?
Nimemuona Mungu kwenye ibada ya leo, nguvu za Mungu, namna ambavyo vimeweza kuhudumia watu siku ya leo. Nimeona watu wakiwa wanafunguliwa na mimi pia nimepokea sehemu yangu ambayo Mungu amenikusudia siku ya leo pia.
Na unaweza ukamshauri nini mtu ambaye hajaweza kufika siku ya leo katika ibada?
Kiukweli napenda kumshauri kila mmoja wetu ambaye hakuweza kufika mahali hapa. Ni mahali palipojaa matumaini, pamejaa majibu ambayo ya maswali ambayo ni magumu ambayo kibinadamu hatuyawezi, lakini Tunaweza kuvuka kwa sababu tumemwona Mungu akiwa anahudumia watu sana kupitia hii madhabahu na kupitia watumishi wake pia.
Amina. Mungu akubariki sana na kiacho kiachilia kwako kikawe permanent, kadhihirike katika ulimwengu wa mwili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongera sana kuhudhuria ibada ya leo na hongera sana kwa ile package ambayo Mungu ameachilia kwako siku ya leo.
Asante.
Umejisikiaje kuhudhuria ibada hii ya leo? Na baada ambavyo inaisha sasa hivi unajisikiaje ndani yako?
Nimejisikia vizuri sana, namshukuru Mungu I encountered the power of God. Mtumishi alivyokuwa anatuombea. Kwa hiyo yeah, namshukuru Mungu sana, najisikia kama niko revived sana in my spirit. Kama nilikuwa napitia kipindi cha ukame, naona kama kuna restoration imefanyika. Namshukuru Mungu.
Mungu anaitwa ni mnyunyizi, yeye ambaye ananyunyiza pale ambapo tuna ukame. Na unaweza kumwambia nini mtu ambaye hajafika siku ya leo au yule mtu ambaye yuko mbali na naamini kwa sababu ajiunganisha YouTube Mungu hawezi kumgusa? Unaweza kumwambia nini?
Namshauri kwamba aweze kufuatilia or kuhudhuria mahali hapa kwa sababu there's the true power of God in this place. Ukiwa tu in this atmosphere, kama mimi personally, ukweli kabisa nimechelewa leo, nikawa nimekaa nyuma hata sijaguswa na mtumishi, lakini as he was praying akasema kwamba anakuja anakuwa atamwaga maji akikugusa, you'll encounter the power of God. It was that for me. Yani alivyokuwa anamwaga maji yakanigusa, nikasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia that is maji ya uzima, ananinyunyizia kuondoa ule ukame nilokuwa napitia. Kwa hiyo and I felt the power of God. So namshauri mtu yani fika mahali hapa na uta encounter nguvu ya Mungu kwa namna ambayo Mungu anajua. Sio lazima hata umuone mtumishi ofisini or anything. Just be in this place, there's the power of God.
Amina. Mungu akubariki sana, kilichokifanya kwako kikawe permanent.
Amen. Namshukuru Mungu.